Ehe, mambo ni ya moto sana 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 sana. Msanii kutoka Tanzania, East Africa kwa ujumla, ambaye anawakilisha kwa sasa, ambaye anashika headline kubwa sana, Harmonize, akaamua kutuachia ujumbe mfupi Insta story zake ambayo ameshare na wadau na watu ambao wamemfollow na watu ambao wanamfuatilia, lakini imekuwa kama ni dongo fulani hivi kwa upande wa pili kutoka timu pinzani ambayo ni WCB, ndo ambayo kidogo tunaona wanashikana shati kwa nyuma, lakini ili dongo linatumaanisha nini au linatuambia nini? Anakuambia mwaka huu ni wangu. Harmonize anakuambia mwaka huu ni wangu, au wewe kwa mfano shabiki ukasema mwaka huu ni wangu. Kila mmoja atakujiuliza mwaka huu umefanya jambo gani, lakini Harmonize mwaka huu anaona kabisa amefanya jambo kubwa sana ambalo watu wengi wanamshangaa na watu wengi sana wanamfuatilia. Lakini pia mwaka huu umefanya nini kwa Harmonize? Kuna wasanii kama Killy na Cheed ambao tulikuwa tumeona wamesainiwa na Konde Gang, lakini hakufanikiwa kutoa nyimbo yoyote au kutoa album yoyote au EP yoyote ambayo tukaisikiliza kwamba yes, album kutoka kwa Konde Gang na wasanii Killy na Cheed ni Konde Gang. Lakini anakuambia time is out. Harmonize anakuambia muda umeshafika sasa. Wasanii hawa wawili ni wamekuja na album za moto sana. Killy albamu yake tayari ishamalizika na Cheed albamu zake ishamalizika, Anjella na albamu yake tayari. Na tunaona kabisa Ibra naye anakuja kasi sana tayari pia. Country Wizzy pia naye ni wa moto kama hivyo tunavyoona vichupa vyake anaviandaa huko Nigeria. Tutegemee mambo mazuri sana kutoka kwa Konde Gang. Lakini anakuambia hawa watu wanaachia album ni za moto mno. Sasa kama yeye hivi atakaa kimya hivi ili awapishe vijana wake wafanye kazi. Kwa hiyo tutegemee Harmonize kukaa kimya kidogo, lakini pia naye ana uchu kinoma noma, anakwambia sidhani kama anaweza kukaa kimya Harmonize kutokutoa nyimbo, alafu nguli mwenzake Diamond Platnumz yupo Nigeria, yupo South, anapasha albamu yake. Kwa hiyo sidhani kama na yeye anaweza kaacha haya macheche au hii kitu ipite hivi hivi, na wakati ameshaenda Nigeria kufanya kazi zake, na tumeshaona vibao kadhaa kadhaa hapa Foxe TV, tumeonyesha vionjo kadhaa ambazo Harmonize kapita navyo, katisha kinoma noma. Lakini kitu ambacho kimeshangaza kikubwa na nikasema ngoja niwasogezee, Harmonize katika Insta story yake anakuambia, kacheka kwanza, katoa emoji za kucheka, anakuambia it's so fun, yani kitu ambacho kinafurahisha sana. Alivyofika Nigeria, amekaa kama wiki mbili hivi, amepita katika klabu tofauti tofauti, lakini hajaona nyimbo za East Africa zikipigwa sana kule Nigeria. Lakini ameona ni nyimbo mbili ambazo zimepigwa sana kule katika hizo klabu. Ni nyimbo ya Anajikosha ndio imepigwa sana kule, lakini na nyimbo ya Zuchu ambaye ameimba Sere, inaitwa Sere, ameimba na Sere Olakira na Fati Zuchu, inaitwa sijajua inaitwaje, nimesahau kidogo, lakini ni verse moja tu ambayo inapigwa kidogo tu redioni alafu inaachwa yani. Anakwambia hivyo afu kacheka sana Harmonize. Lakini anakwambia Attitude imepigwa lakini kwa heshima ya Awilo kwa sababu ni mpya bado huku haijafika. Yani kidogo Nigeria haijafika hii nyimbo ya Attitude, kwa hiyo hawajapiga piga sana. Lakini anakwambia usikate tamaa. Wewe kama msanii wa East Africa au msanii ambaye ndoto yako ni kubwa sana na ndoto yako kufanya vizuri kwenye game ya music, usiache kukata tamaa, usikate tamaa, usikatishwe tamaa na watu ambao wanaweza kukwambia waliofika ndio wanatosha wale wale, lakini wewe follow your dreams, yani ifuate ndoto yako utafanikiwa. Alafu kacheka anakwambia yeah, kama konde, ukweli mtupu kama tembo, au sio? Tembo ni mtu mkweli mwenyewe anapokuambia na apendi kuonewa siku zote, na sio mashabiki, na kama mashabiki nadhani mnajionea kitu gani ambacho Harmonize anakifanya katika industry ya music. Kaaminisha watu wengi kwamba unaweza ukafanya peke yako na ukafanikiwa. Wengi walitegemea Harmonize atakuwa down, lakini pia tumeona vitu ambavyo anavifanya vikubwa vinawashangaza watu wengi. Nyimbo yake imechezeka sana mpaka leo hii Attitude imeshika trending namba 1 mpaka sasa hivi na viewers karibia kama milioni 8 inaenda 9 hivi, na anategemea kupata milioni 10 hivi. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri kutoka kwa Harmonize na timu Konde Gang, vitu ambavyo wana drop down, wanakuja kuweka moto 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 fire. Kwa hiyo Tuna kila sababu ya kumpongeza Harmonize la kitu anachokifanya. Wewe kama team WCB na wewe kama team Konde Gang na wewe kama shabiki wa music, unasemaje hichi kitu ambacho Harmonize anakifanya na unasemaje ili game ambalo la Tanzania linaendelea? Usiache kucomment hapo chini na kusubscribe hapo, utakuwa umetisha sana. Hii ni Foxe TV. Ciao, one love. Tufollow pia Instagram kama Foxe TV, na tupige story mbili tatu kwa Allegman Josia, utakuwa umetisha. Thanks, one love. Follow Instagram.